Na ndawa ndio hii mtu watu alileta na umeikataa kabisa.
Ah, ah.
Eh?
Nachoka hela. Sasa angalia, nilikwambia hizi curtain usiweke ndani kwa curtain, sikuwe curtain ya nyumba. Sasa angalia zinaharibikia huku.
Sasa funika mdomo. Wewe. Wewe.
Kaela, najua nilipata ndoto nikaambiwa hii dawa unaniloka.
Wewe nakuroga. Si ni wewe unajiroga.
Ifunike.
Hebu jaribu hii. Juu unaendelea kusindiwa.
Alafu naona hizi nini mchele uniwekee tu mimi nikule polepole.
Hii. Ah, anza na ndawa. Hebu sikiliza kama imepoa.
Wacha nifunike nisikoe.
Wewe. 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 Sikiliza kidogo basi.
Wacha nifunike. Na hizi mitula ziko huku juu, si utatoa tu polepole, si ndio?
Ngai unasindiwa. Unasindiwa please, unasindiwa, hebu fikiria. Hata utaitwa. Hata utaitwa ukiendelea hivi. Ngai. Ui, ito simukuja mtusaidie.
Dawa sikunywi sana.
Sika tu kidogo. Ui, mkai. Sikilia, sikilia.
Unaweza Ngoja.
Jaribu, jaribu. Jaribu, jaribu dawa.
Alphonse Makokha Makacha.
Ndio mheshimiwa.
Unashtakiwa ya kwamba mnamo tarehe 20 mwezi uliopita mwaka huu katika mtaa wa Huruma ulihatarisha maisha ya wananchi ambao walikuwa ni jirani zako kwa kukosa kumeza dawa za ugonjwa wa kifua kikuu, yani tuberculosis, na ukijua ya kwamba ugonjwa huo ni wa kuambukiza. Unakubali mashtaka leo ama bado unakataa?
Bado nakataa.
Kwani haujapona?
Sijapona, lakini niko under medicine.
Mashahidi wamefika.
Mheshimiwa, mashahidi wamefika. Kama wewe ni shahidi na uko hapa, tafadhali ondoka kabla kesi ianze. Shahidi wa kwanza, Bi Sunita. Wewe. Hiyo ni nini wewe?
Iko sanitizer with pilipili. Hapana, iko wacha mimi.
Weka hapa.
Hiyo iko yangu.
Weka hapa.
Wewe.
Mimi kuogopa ni hiyo TB.
Sasa unakuja unatupulizia dawa hapa.
You respect the court?
Heshima?
Yes, respect the court.
Namaste, namaste Ben.
Ingia kule ndani.
Mimi iko paya nini enda iko TB hapa.
Wewe.
Wewe.
Tafadhali ukikohoa funika mdomo.
Sawa.
Tuendelee.
Majina yako kamili.
Kamili?
Majina, your name.
Oh, Mrs. Sunita Shah.
Mrs. Sunita Shah. Inua mkono ya kulia. Right hand.
Mimi hapa niko nuka.
Inua, raise your right hand like this.
Why?
You're about to take a plea.
Oh.
Okay, very good. We, mzee. I repeat the following words after me.
Okay.
I, Sunita Shah.
I, Sunita Shah.
I do swear that the following word I'm going to give to this honorable God
I do swear that the following words I'm going to give to this honorable court Are nothing but the truth.
are nothing but the truth.
But why am I here if I'm not saying the truth?
Thank you, thank you.
Hata mimi kuogopa kukuja hapa.
Bi Sunita Shah?
Yes. Yes.
That's your name?
Yes, Mrs. Sunita Shah.
Unafanya kazi gani?
Mimi iko very rich businesswoman with a very rich husband.
Na unaishi wapi?
Loreso.
Tueleze unachofahamu kuhusiana na kesi.
Fahamu.
What do you understand?
Mimi hapa Farming.
Maybe tell us something about this case.
Oh, hiyo mtu. Iko paya.
Wewe.
Wewe.
Ni nini inakusumbua wewe?
And if you're coughing, can you
Si mimi iko wa ninja leo.
So nini ilifanyika?
Sasa hiyo mtu yangu iko paya kazi mimi hapo ndani mzuri sana.
Unamaanisha nini ukisema mtu wako?
Paya kazi.
Oh, yeye ni mfanyakazi wako?
Ye iko paya mimi fagia panguza kwa jumba nangu. Iko mzuri namna hiyo.
Endelea.
Alafu ye iko paya endelea kupaya kila siku. Alafu hata sisi kuogopa kukaa chini cause ye iko paya alafu hapana kufunga hiyo mdomo.
Mdomo.
Ye iko paya tu cupping and cupping and cupping. Sasa mimi Cupping.
Coughing what?
Namna hiyo.
Coughing.
Yeah, hiyo. Alafu sisi kuogopa ne. Unaona?
Wewe.
Nakwambia ufunike mdomo yako.
Funga mdomo wako.
Naweza pata maji kidogo?
Hakuna maji hapa.
Sasa mimi iko hona hapo iko dangerous sana, mimi kuenda kusalamia Mungu na bwana yangu. Sasa mimi iko pale kaye hospitali.
Ukaenda kusalamia Mungu, ulifanya nini?
Ulipomjua ni mgonjwa ulimpeleka hospitali?
Yes, mimi koenda pale ne. Mimi ko pale kaye hospitali, alafu hawa iko paya testing. Na toka ye iko na TB. We najua TB.
TB ya tuberculosis.
Yes, ye iko na hiyo.
So walimpea madawa.
Yes, yeye hawa iko patia hawa dawa, ye dawa mingi sana, mimi kolipa pesa mingi sana.
Utaniambia.
Ile madawa alikuwa anapatiwa pale kwa hospitalini, alikuwa anatumia vizuri.
Ye kusema mimi ye nakula kila siku, lakini bado naendelea kupaya.
Then baadaye nini kilifa?
Alafu siku moja ye na karibu iko kufa kwa couch yangu, inafanya alafu mtu iko gonga hiyo jumba yangu mlango, iko watu ya union. Mimi bado jaita union.
Walikuja kwa nini? Walikuja kwa nini pale?
Alafu yeye iko sema mimi hapa nataka kupata yeye pesa, mimi nataka toa yeye jumbani yangu, lakini mimi hapa natoa yeye jumbani.
So hiyo ilikuwa ni uongo.
Yes, of course.
Huyu jamaa unaweza mtambua kwenye koti? Huyu ambaye huyu jamaa, the person that has been doing all this thing, not taking the medicine and akaleta watu union.
Haya kazi yangu.
Unaweza mtambua kwenye koti?
Tambua.
Where is the person?
Oh, iko hapo churabaya wewe, iko kufa kwa jumba yangu.
Unaweza mtambua mheshimiwa?
Wewe mshtakiwa na swali kwa huyu shahidi.
Hapa nataka tupa dawa wewe.
Niko na swali.
Uliza.
Mama, kwa nini wewe
Sasa wewe utauliza maswali ama utakohoa?
Nitauliza.
Mimi hiyo sanitizer pilipili yangu.
Nakuuliza namna hivi mama, wakati ulikuwa unanipatia dawa, kwa nini ulinipatia pilipili nikakohoa zaidi?
Iko toa ile kafi kwa ndani. Mimi hapa niko jua wewe iko TB.
Alafu kwa nini wewe ulikataa kunilipa pesa zangu na nilikuwa nimekuja kukuitisha pesa zangu niende hospital?
Pesa yote mikusapatia wewe, hata dawa mikusanunua. Mimi natoa hiyo kidogo hapa, naweza ongea sawa sawa. Iko paya mimi iko kuwa breathing problem. Mimi kusapatia wewe pesa yote, ha? Kusapatia wewe kila kitu, hata dawa mimi iko nunua. Sasa wewe iko sema nini naleta watu ya union hapo kwa jumbani yangu?
Wewe kuna umesema nilikuwa karibu kukushikisha hiyo TV. Nilikushikisha TV saa ngapi mimi?
Mimi hapa najua mimi iko paya hiyo spray kwa jumba yote, wewe iko paya, mimi hata nafanya
Na hiyo TV wewe uko naye?
TB hapana TV.
iko TB.
Ndio hiyo namuuliza mheshimiwa.
Wewe unasema TV.
Ni TV na TV si ni kitu moja?
Ona leo kiliputi iko nayo.
TB, B, B.
Ni P Tuberculosis.
Tuberculosis.
Kwa nini ndio nilete watu wa union? Kwa nini wewe hizo pesa ulisema ati hutanilipa ati mpaka nipone?
Are baba, mimi kusapatia wewe kila kitu, hata pesa yote mimi kusapatia yeye, hata yeye hapana fanya kazi sahi. Yeye na lala lala tu, lakini mimi naona iko gonjwa. Wacha yeye lala, mimi na spray tu, napatia yeye pilipili na chakula mzuri, ha? Ona hiyo mtu, chori chori ya pesa yangu,
Unapatia yeye pilipili. Unapatia yeye pilipili.
Iko panya hapo kwa lungs inatoka hiyo coughing.
Ukikula pilipili.
Hata sanitizer iko na pilipili, iko kuwa mzuri sana.
Wewe. Tunaye shahidi mwingine.
Sina swali lingine kwake.
Mheshimiwa, na shahidi mwingine ambaye ni afisa wa polisi.
Wewe naona kwa pilipili na unakula badala uende hospitali.
Aliniambia ati itaniponyesha, itatoa hiyo nini kikohozi yote
Na wewe ukakubali.
Ndio.
na mimi nikakubali mheshimiwa.
Iko paya namna hiyo.
Ondoka nje.
We enda hospitali ya napatiwa hiyo.
Ah, wewe. Wewe.
Iko paya sana.
Ondoka nje.
Wewe toka ya kazi.
Heshimu koti.
Kweli.
Ndani.
Mimi Bangile Ali Barwako anaapa ya kwamba
Nani amekuuliza wewe?
Wewe.
shut up.
Sawa.
Wewe ni mgonjwa lakini una kiherehere sana.
Anaapa ya kwamba
Pole mheshimiwa, pole. Maji nipate mahali mheshimiwa.
Maliza kuto nini hapa alafu uende ukakunywe maji.
Na kama maji itakosa mniletee hata chai tu mheshimiwa, nitakunywa.
jamani,
Chai.
Chai.
Basi ngoja tumalize kesi.
Ndio.
mimi Bangile Ali Barwako anaapa ya kwamba maneno ile mimi
Nyamaza.
Nyamaza.
atasema ndani ya kote ni ukweli, ukweli mtupu.
Unafanya kazi kituo gani cha polisi?
Mheshimiwa,
Loresho Police Station, mheshimiwa.
Tueleze unachofahamu kuhusiana na kesi hii.
Mi najua vizuri hii kesi mi alipigiwa simu na madam anaitwa Sunita. Alikuwa akipiga nduru. Wana beba mimi. Are baba, kuja saidia. Are nikamuuliza nini wana piga nduru?
Akaelezea sisi mlango gate yake. Sisi akaenda hapo kujua nini inaendelea.
Kufika pale?
Kufika hapo si akapata yuko mfanyikazi yake anaitwa Makokha na watu wa union. Watu wa union walikuwa wakuja kushika yeye.
Ndio.
Eti sababu amefuta mtu kazi sababu ni mgonjwa na hajalipa.
Uchunguzi wenyu ilikuwa ni ukweli yale ambayo alikuwa anasema?
Hapana. Hii mtu alikuwa mgonjwa.
Ni
Hii mwajiri yake akampeleka yeye hospitali. Hii matibabu yake inataka time na inataka aweze kumeza dawa yake mfululizo bila kuacha. Alikuwa na tuberculosis. Sasa hii mdosi yake akampatia time off, lakini analipa ili aweze kupata kukunywa madawa. Hii mtu anarudi kazini, dawa amewacha, amedefault na anakohoa, amesidiwa, anataka kufanya kazi. Mama akimwambia enda, yeye anasema hii mtu anabagua mimi sababu mimi ni mgonjwa.
Kwa uchunguzi wenyu nani alikuwa mwenye makosa pale?
Hii Makokha
Makosa yake haswa ilikuwa nini?
kwanza kuhatarisha maisha ya watu, sababu ukiwa mgonjwa ya TB usipokunywa madawa utaambukiza ile watu wewe anatangamana na wao. Yeye anahatarisha kuambukiza wao.
Na pia mliweza kudhibitisha kuwa yule mwajiri wake alikuwa amefanya kazi yake vizuri?
Ndio mtu anapenda yeye.
Kupeleka hospitali kila kitu.
Imagine mtu nampeleka wewe hospitali. Mtu nalipa wewe hata kama wewe hayuko kazini.
Sawa, huyu jamaa mlichukua hatua gani baada ya kuona ile kile?
Ilibidi ashike yeye cha lazima, akampeleka yeye hospitali, akakuwa admitted, akaanza madawa. Hata sasa anaendelea na madawa.
Huyu jamaa ako wapi?
Ndio yeye hapa Makokha.
Ni hayo tu mheshimiwa.
Mshtakiwa na swali.
Niko na swali.
Uliza.
Mami.
Mimi hapana mami.
Okay. Polisi, nakuuliza namna hivi.
Ndio.
Wewe ishaikuwa na TB?
Sijawahi.
Hujawahi. Sasa kikulacho kinakuumia nini?
Hakuna kitu wanauma mimi.
Ndio. Na sasa kwa nini unasema ati huyo mama ati alikuwa ananipeleka hospital na ile hali yako ananipeleka na alikuwa ananikataza kuchukua pesa ndio nijipeleke hospital? Kwa nini hujasema hiyo?
Bwana danganya. Bwana danganya. Alionyesha sisi risiti yote. Wema.
Kuna mahali yoyote ulichangia hata ndururu kunipeleka hospital?
Mimi kuchangia wewe kwenda hospitali ni mchango kubwa sana.
Wewe ulinipeleka ama ni serikali ilinipeleka?
Alipeleka. Sasa serikali alipeleka basi.
Ndio. Kwa hivyo si wewe ulinipeleka.
Ni mimi kama serikali alipeleka.
Wewe hata huwezi kuja kuona mtu na matunda, unakuja kuona mtu na pingo.
Ya hutu.
Pingo ni za kunifanya nini?
So shukuru tu mimi alifikisha wewe hospitali.
Nishukuru na unanifunga pingo.
Ndo asitoroke tena aende akazidiwe.
Mtu mgonjwa unamfunga pingo, kichwa yako ni mzuri.
Ona vile wewe ameimprove.
Wewe. Kwani sasa hii ulimi kuchatwa nje ndio utapona?
Ona vile wewe ameimprove.
Sole mheshimiwa.
Funika mdomo.
Ndio.
Mheshimiwa, sisi akipeleka yeye hospitali alikuwa mkondo. Alikuwa ameisha number 1. Ona sasa hata ako na kitambi.
Wewe ndio ulikuwa.
Tunaye shahidi mwingine?
Shukuru.
Sina swali lingine kwake.
Mwingine?
Shukuru.
Kunaye shahidi mwingine?
Nashukuru tu.
Asante kwa wakati wako. Mheshimiwa Koti.
Mnanifunga alafu nasema ni shukrani
Shukuru.
Bwana Ondiek, Nyukakwota.
gani?
Wacha mdomo yako.
Na wewe usikoholee watu hapa.
Sawa mheshimiwa, lakini sasa kikuja nitakataa mheshimiwa.
Mheshimiwa Koti.
Funika mdomo.
Nitajaribu.
Uko sawa?
Niko sawa? Nimekaribia.
Majina yako kamili?
Majina ni Gideon Ondieki Nyukakwota. Lakini mimi ni Doctor Ondieki Nyukakwota.
Karani wa koti. We karani wa koti.
Ndio.
Hatuna saa hapa.
Si nimemwambia mimi naitwa Ondieki Nyukakwota.
Kama umechoka enda nyumbani.
Gideon Ondieki Nyukakwota.
Ondiek Nyukakwota. Wewe ni wa dini gani?
Ndio. Mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo.
Ndio.
Utainua hii juu.
Na jina lako la Kikristo ni nani?
Ndio. Ya Kikristo ni Gideon.
Maana nasikia tu Ondiek Nyuka.
Gideon Ondieki Nyukakwota. Na Gideon nimetaja Gideon, alafu tena bado unaweza niita Zakaria ama Joshua.
Mbona hautaji hilo?
Ile iko kwa kitambulisho tafadhali.
Ile iko kwa kitambulisho ni Gideon Ondieki Nyukakwota.
Endelea.
Haya, inua vizuri.
Ndio.
Rudia maneno nyuma yangu.
Ndio.
Mimi Gideon Ondiek Nyukakwota
Mimi Gideon Ondieki Nyukakwota.
naapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya hii koti
Na hapa ya kwamba maneno ambayo atasema mbele ya huu koti ni ukweli.
ni ukweli. Ukweli mtupu.
Ukweli mtupu.
Asante sana Gideon.
Ndio. Mimi nashukuru. Najua I always take a good
Bwana Gideon Ondiek Nyukakwota, unafanya kazi gani?
yes, ndio hiyo. I'm a doctor by profession. I'm actually a consultant at Kenyatta National Hospital. Na niko pia na bado mimi ndio chairman, CEO Of Quarter Group of School of Hospitals and Schools. Kwa hivyo hata mahospitali niko nayo.
Tueleze nini kilifanyika kuhusiana na kesi hii?
Kuhusu hii case, mara ya kwanza kudeal na hii case, kuna mgonjwa ambaye aliletwa na mama anaitwa Sunita Saa. Akaleta mfanyikazi yake, akasema mfanyikazi nakohoa sana. So alipokuja kwetu tulifanya ile, tuliangalia ile, tulipima kwanza maji ile tulitoa huko ndani na tukarudi pia akapigwa x-ray, and after we did that tukapeleka ile maji kwa lab na pia chest x-ray ikatuonyesha vizuri vile kifua iko. The chest was very bad.
Alikuwa anasema from what?
Na kulingana na ile maji tulimtoa na x-ray, baada ya kupima yote ilionekana ako na TB.
Nini ilikuwa shida?
Alikuwa na tuberculosis.
Tuberculosis. Kama
And so tukamweka under treatment for 6 months. Hakuwa na meza madawa na contact person yetu alikuwa ni Sunita Saa. So I told her Mara ya kwanza nikamwambia I make sure that this patient anakunywa hii dawa kila wakati na pia kule balanced diet.
Hiyo sasa ni mara ya kwanza.
And you see the lady went ahead akaniuliza, alikuwa amerealize hii mfanyikazi yake alikuwa amepoteza appetite na si kawaida yake. Sababu Makokha kwa kawaida niliambiwa my patient here Makokha anakula chapati sita na yeye uasibi ni kuchoka uchoka. So ndio hii mama akasema niandikie kitu yoyote ambayo itafanya akule. Nikamwandikia multivitamins ambayo alienda kamnunulia chupa sita.
So baada ya hii yote, uchunguzi, kila kitu, nini imefanya hasa tukakuwa hapa leo hii?
Ndio. Yes. Nilirudi baadaye, Sunita Saa nilipigia simu akaniambia mgonjwa amekataa kumeza dawa na yeye ameona hawezi endelea kukaa na yeye. Already amemfukuza. Nikamwambia ungenipigia simu mapema nikuonyeshe vile sheria inachukuliwa, apige simu polisi, jamaa achukuliwe aende afanyiwe, aende atibiwe. Sasa huyu jamaa bila alifukuzwa kazi na Sunita, yeye alienda direct kwa union. Alipoenda kwa union, union wakakuja kwa huyu mama kumletea shida. So hii mama ndio aliweza alipiga simu polisi na ndio baadaye mgonjwa kaletwa tena kwangu na polisi akiwa defaulter ambaye alikuwa hajameza ile madawa for a period of 2 months.
Sasa unathibitisha kuwa mgonjwa mwenyewe hakuwa amefuata zile masharti
Yes, he was a defaulter, akufuata masharti. And let me tell you something that happens. Usipofuatilia ile matibabu ya TB, kuna kitu inaitwa multi drug resistance. Na hiyo unajua kama ni matibabu ya TB ni bure. Serikali inatibu watu yake bure.
Bure.
Lakini sasa wakati ile unakataa kumeza madawa, unakuwa na multi resistant, drug multi resistant, na sasa inakuwa shida.
Asante daktari, asante.
Sikiza, ngoja nikwambie, inakuwa hupati dawa ambayo inaweza tibu hiyo ugonjwa.
Sasa asante daktari.
Last and not least, kama ukunywi dawa utaendelea kuambukiza watu.
Kidogo tu tafadhali. Sasa huyu jamaa
Ukikunywa dawa you are safe, kaa na watu, tumia vikombe pamoja.
huyu jamaa unaweza mtambua kwenye koti?
Ndio huyo.
Ni haya tu mheshimiwa.
Ndio huyo.
Mshtakiwa na swali?
He's actually
Niko na swali.
Uliza.
ndio.
Doctor, nakuuliza namna hivi.
Ongea vile unaongea na mimi. Hii mambo ya kufanya mambo ya cartoon hapa, unaongea unajifanya ati hauongei vizuri, ni mbaya because already you have broken the law and right now una pretend ya kwamba huwezi ongea. Na hiyo kukohoa unakohoa yote ni sarakasi unafanya mbele ya mahakama.
Kwa hivyo si ati ni kukohoa.
No, tukiwa huko hii shida hakuna.
Na
Already amekunywa madawa for 2 months.
wewe umesha
Wewe, hebu uliza maswali na uache kutusumbua sasa.
Ongea kwa lugha, ongea vile wewe ongea hospitali.
Daktari kumbe anajua mambo yako.
I know him.
Okay.
Uliza maswali.
We daktari nakuuliza namna hivi.
Ongea na nguvu zaidi kuliko.
Oh, we daktari nakuuliza namna hivi.
Kumbe unajua kuongea.
Ndio. What?
Arre ye kusafaya pretending ha.
Nakuli.
Mimi iko weka hiyo sanitizer kwa mdomo yako, mimi iko chokoza mimi hiyo siku yote ya.
Huyu naye anatokea wapi tena?
Napatia wewe chakula na kila kitu.
Sasa natokea wapi tena?
Hapana iko chukua mimi.
Leta yeye ndani. Huyu aende ndani.
Wewe mama.
Tulia.
Wewe mbaya mtu ha.
Acha niende na yeye.
Mimi hapa niko taka enda.
Watalala ndani.
Hapa niko ndani.
Weka.
Pilipili.
Si Si niliwaambia huyo ni mloki, mnaona kama nawachezea.
Sasa na wewe usitupotezee wakati. Kama una maswali sema sina maswali.
Niko na maswali mheshimiwa.
Huyu anajua, uliza maswali.
Uliza maswali matatu peke yake.
Wewe umeshawahi meza hizo madawa kama dokta wewe?
Hey!
Sijawahi meza,
Hiyo pilipili yake ni kali.
Alafu
lakini ile mwago hapa ni mbaya.
mbona wewe ulimeza hii, unaniforce kumeza madawa ambayo mimi siwezi meza?
Hatia!
Hey.
Nakuuliza,
Hey.
Ndio.
kwa nini nyinyi hamkuchukulia huyo mama hatua kwa sababu ajenilipa pesa yangu?
Ukweli ni kwamba Makokha, niko hapo kwa sababu ulikuwa umekataa kumeza dawa. Na hata saa hii unameza dawa kama umefungiliwa kwa kitanda. Maana na ninaambia wananchi, ukiona mtu ambaye ako na TB na anakataa kwenda kutibiwa ama amedefault kumeza madawa, enda to your nearest police station, piga report na serikali itachukua hatua. Maana mtu kama ako na TB na haijatibiwa ataanza kuambukiza watu wengine.
Na nikiambia mahakama mimi saa hii nachukua madawa kama kawaida, nitakuwa nasema urongo.
Unameza madawa kwa sababu umefungwa na pingu, Makokha.
Ushaisikia hiyo uchungu wewe?
Yes.
Ushaisikia hiyo ukali ya hiyo?
Umemaliza maswali?
Nimemaliza mheshimiwa.
Tuna shahidi mwingine?
Mheshimiwa, upande wa mashtaka umemaliza ushahidi wake, unangoja uamuzi wa koti.
Asante sana daktari.
Very bad.
Mshtakiwa,
Ndio mheshimiwa.
hata sijui nitakwambia nini.
Niambie tu.
Kwa nini haujihurumii maisha yako?
Najihurumia, lakini sasa watu ndio wanaona kama mimi sijui ndio nikiteka uchumi.
Sasa nikikufunga utasikiaje?
Nitakuwa vibaya mheshimiwa. Bado niko under medicines mheshimiwa.
Na kwa nini hutaki kufuata masharti yale daktari amekupatia?
Saa hii nafuata mheshimiwa, kusema kweli vile daktari amesema, nafuata mheshimiwa.
Daktari, una hakika huyu mtu ataenda kufuata hiyo masharti?
Kulingana na vile anaendelea, ile taomba tu asiende nyumbani, aendelee kumeza madawa akiwa hospitali. After 6 months tutapima yeye tena, tuthibitishe beyond any reasonable doubt ya kwamba sasa iko safe na anaweza enda kwa familia yake.
Asante doctor.
Umesikia? Kutoka hapa uhakikishe amerudishwa hospitali. Uende umalize hizo dawa ama shindano. Ukiambiwa na daktari sasa umekuwa mzuri, umepewa discharge, ndio utarudi nyumbani. Maana yake hiyo mambo yako ya kutaka kuambukiza watu wengine, hiyo unafanya kusudi.
Basi naomba tu basi wale watu ambao wanakuja kunitembelea wasikuje tu na maji, manake maji iko huko, wakuje na vitu za maana mheshimiwa, kama kuku, ukali, vitu.
Vitu za maana gani? Hata hospitali ukiitisha hiyo utapewa. Unasikia askari?
Naomba tu.
Saa hii akitolewa hapa umtafutie gari arudishwe hospitali. Na daktari umfuatilie vile anaendelea na matibabu, alafu utaleta ripoti.
Yes, Your Honor. I will.
Asante. Toka.
Alafu kama ni maziwa wakuje, iwe chai iwe ni tiki ni mheshimiwa, kitu mzito, chai mzito.
Wewe toka, hiyo mambo yote utapewa huko hospitali.
Sawa sawa. Dokta, nikuje kwa hospital, si ndio?
Unapelekwa na polisi.
Unakuja ama unapelekwa?
Okay.
Kama kawaida, unaenda kuwekwa pingu, uendelee kumeza dawa.
Kesi yako imeisha.
Kitu kwa mdomo.
Yes.